Nianze kwa kuwashukuru sana mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ambao leo wameitikia kwa wingi hapa Azam Complex. Tumekuja kuujaza uwanja na tumekuja kushangilia vizuri. Natamani na ninaamini msimu huu ndio utakuwa utaratibu wetu. Sisi Young Africans ni wakali wa hizi kazi, ni mabingwa wa shangwe na tukiwepo mahala tofauti na timu nyingine inaonekana. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na niwaambie tena Jumatano inshallah tutakuwa tuko hapa dhidi ya KMC, tuje kwa wingi na tuje kushangilia kama tulivyofanya leo. Tukija kwenye mchezo, tumeanza na mguu mzuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tumepata ushindi wa goli 2-0. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, hili msije mkalisahau. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, goli la kwanza la Kennedy Musonda kwenye michuano ya kimataifa, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki kwenye mechi ya kimataifa, na msisahau ushindi huu tumeupata away. Nyie waandishi wote mko Djibouti hapa. Mjue mko Djibouti na tumeshinda ugenini. Masuala ya kusema tu Chamazi mtakuwa mnataka wenyewe. Kimsingi tuko Djibouti na nyie kiweza laleni huku huku leo. Mshapata passport tayari. Mnaweza mkalala huku huku, tuko Djibouti, tuleni bata wanangu. Kesho Dar es Salaam kwa ajili ya ligi Jumatano.
Sawa sawa.
Ukizungumzia mchezo, watu wengi walikuwa wameona kipindi alikicheza Maxi pia ukiona yao, lakini leo tumemwona Zuzu.
Profesa anaitwa profesa wa mpira, sio jina lako nani?
Zozo Pacome.
Anaitwa Zuzwa, na waandishi msiteseke. Jina lake ni Pacome. Jina la pili mnaweza mkasema lolote ili mradi zedi iwepo. Pacome Zingzong tunachukua, Pacome Zoazoa tunachukua. Zedi zingatieni isije kukosekana. Ukiona umeshindwa kabisa, sema yule profesa wa mpira yuko wapi leo? Wakati anaenda kufanya warm up, mashabiki wote waliinuka. Na hawa watu hawajamuona sana. Kocha mweke huyu mtu tumuone. Akaingia hapa dakika zake 15 ametengeneza story ambazo wachezaji wengine wameshindwa kuzitengeneza kwa dakika 180. Wako wachezaji wamecheza dakika 180 mmewaona, lakini story dakika 15 ya Pacome leo hii imetosha kufunika kila kitu. Kwa lugha rahisi, yule mtu anajua sana mpira. Na sisi tulimsajili kwa ajili ya kuja kuongeza quality ya timu yetu kwenye michuano kama hii. Nani anaweza kaniambia Pacome anatumia